Ambapo kwenye sakata la kumhusu kiungo Feisal Salum Abdallah maarufu Fei Toto, ambaye swala lake ama Young Africans waliweza kulifikisha swala hilo kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Na mara ya mwisho tukifanya mahojiano na mwenyekiti wa kamati hiyo alituambia kwamba siku ya jana ndio siku ambayo tarehe 9 ndio siku ambayo wangeweza kuweza kutoa ile nakala ya hukumu kwa ajili ya pande zote kuweza kuipata ili waweze kujua ni nini hatima ya swala hili.
Tarehe 9 Januari.
Sasa kwenye laini ya simu hapa tunaye ndugu yetu mzee wetu Saidi Sudi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Je, wameshatoa nakala ya hukumu ya kesi hii?
Maana ni hukumu, sio kwamba kulikuwa kuna jambo jingine jipya lolote. Hamna.
Ya, kwa maana ya hukumu tayari mmeshaitoa rasmi.
Wamepewa parties. Parties wanajua Yanga wanayo na upande wa Feisal wanayo.
Na haina mabadiliko ya aina yoyote.
Rafiki yangu, maamuzi yakishafanyika tutakuwa na mabadiliko gani? Unless kuna review, kuna appeal kwa kazi za juu.
Basi hamna neno mzee wangu, lakini kikubwa ni kwamba tumeshafahamu kwamba hukumu pande zote mbili wameshapata rasmi.
Sawa, asante.
Na wenyewe wamejibu lakini
Hawajibiki. Wao kama wamekubaliana nao wanakaa kimya. Lakini kama hawakubaliana nao ndio waweza wanakata review ama wanaenda kasi.
Aha. Basi mimi nakushukuru sana mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF Saidi Sudi kwa kuungana nasi hapa kwenye Sekeseke Michezoni TBC FM.
Sawa sawa.